Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.
Asante. Kauli sita ambazo hutakiwi kabisa kumwambia mwanao. Kauli sita ambazo hutakiwi kabisa kumwambia mwanao. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo. Tunaenda kuangalia kauli sita ambazo hutakiwi kabisa kumwambia mwanao. Pamekuwa na tabia ya wazazi kuzungumza kauli mbalimbali, kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikamharibu mtoto saikolojia yake. Na mara nyingi wazazi hawa wanazungumza hizi kauli wakiwa katika hali ya furaha au hasira. Lakini mimi leo naenda kuangalia katika upande wa hasira. Kuna kauli ambazo wazazi wanazitoa wakiwa katika hali ya hasira, lakini kauli ina nguvu kubwa sana ya kumbomoa mtoto au kumjenga mtoto. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kauli sita. Wewe kama ni mzazi unaangalia video hii au ni mtu unatarajia kuwa mzazi, basi video ni yako na inakuhusu sana kuangalia ili uweze kujifunza hizi kauli. Na nakuomba uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi hizi kauli na uweze kuziepuka kuzungumza kwa mtoto wako. Na kauli ya kwanza kabisa inasema ngoja baba yako aje. Hii ni kauli ambayo wanapenda kuzungumza sana wazazi, hasa wa kina mama, kuwaambia watoto pale wanapokuwa wamefanya kosa au wamefanya kitu fulani ambacho kibaya, wanachowaambia kwamba ngoja babako aje. Hii kauli si nzuri kwa sababu inamfanya mtoto awe na mawazo, awe aamini kwamba mama ni mtu dhaifu sana, mama hawezi kunifanya chochote, lakini baba ni adui sana. Kwa hiyo mtoto anaamini kwamba hata akifanya jambo lolote lile, mama hawezi akampiga au mama hawezi akamwadhibu mpaka baba awepo. Kwa hiyo si kauli nzuri kumwambia mtoto, japokuwa wazazi wengi wanaona kwamba ni kama fashion au ni kama jambo la kawaida kumwambia kwamba ngoja babako aje. Mtoto atakuwa anaamini kabisa naweza nikafanya chochote kibaya akiwa baba hayupo, lakini akiwepo baba siwezi kufanya chochote kwa sababu baba ndio adui ambaye anaweza kaniadhibu mimi, lakini mama hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni lazima uepuke hii kauli mbele ya mtoto wako. Na kauli ya pili, kwa nini usiwe kama mtu fulani? Wazazi wengi wanapenda kuzungumza hii kauli, wanapenda kumlinganisha mtoto wake na mtu mwingine. Inaweza kuwa ni kaka yake au dada yake, au mtoto wa jirani, kwamba kwa nini usiwe kama kakako, kwa nini usiwe kama dadako, au kwa nini usiwe kama mtoto fulani. Si kauli nzuri kwa mtoto, kwa sababu kwanza inamfanya mtoto awe na ile hali ya kuamini kwamba yeye si bora kuliko yule ambaye umemlinganisha, na inapelekea yule mtoto kuwa na wivu au kuwa na chuki kwa yule ambaye umemlinganisha. Kwa hiyo ni lazima uepuke hii kauli katika upande wa kulinganisha. Na ni vizuri tu kama amekuwa amekosea au amefanya jambo sio zuri, basi muelekeze kwamba hapo ulichokifanya sio kizuri, kuliko kumlinganisha kwamba awe kama mtu fulani, kwa sababu italeta madhara. Atamchukia yule ambaye umemlinganisha, vile vile atajiona yeye kuwa sio bora. Na kauli ya tatu, unamwambia huwezi hili. Kuna wazazi ambao sometimes wanawaambia watoto wao kwamba huwezi hili, liache. Mzazi ni mtu muhimu sana kwa mtoto, na mzazi ndio ambaye anaweza akafanya mtoto akafanya jambo fulani, akafanikisha jambo fulani, kwa sababu mzazi ni hamasa kwa mtoto. Sasa kama wewe unashindwa kuwa hamasa kwa mwanao, unafikiri mtoto atapata wapi hamasa? Wewe ndio hamasa ya kwanza kumfanya mtoto au afanye jambo fulani. Kwa anapofanya jambo fulani, hebu muache kwanza afanye mpaka atakaposhindwa, lakini usiwe mtu ambaye unaenda kumkatisha tamaa katika lile jambo. Lakini wazazi wengi leo hii wamekuwa katika hali hiyo ya kuwakatisha tamaa watoto, kwamba anafanya jambo fulani, mzazi anasema hauwezi hili jambo, achana nalo. Hii sio nzuri kwa sababu unamkatisha tamaa mtoto. Kauli hii sio nzuri. Kwa ni vyema anapofanya jambo, hebu muencourage, mpe hamasa aendelee kulifanya hili jambo ili aweze kulifanikisha. Na kauli ya nne, sita kusamehe. Wazazi wengi sometimes wanapokuwa na hasira na mtoto amefanya jambo fulani, basi anamwambia kwamba sitakusamehe. Kama wewe unashindwa kumsamehe, nani ataweza kumsamehe mtoto wako? Na hii ni mbaya kwa sababu unamjengea mtoto picha mbaya, vile vile unampa ile hali ya kutokusamehe hata wengine akiwa wanamkosea. Mtoto anapokuja kuwa mkubwa anakuwa hana roho ya kusamehe. Kwa ni vema ukaepuka kauli ya kusema kwamba sitokusamehe mbele ya mtoto. Unamjenga kisaikolojia ya kutokuwa hana hali ya msamaha au hana hali ya kusamehe wengine anapokuja kuwa mkubwa. Kwa epuka kauli hii ya kusema sitokusamehe, sio kauli nzuri kwa mtoto. Na kauli ya tano, usiongee na mimi au niache. Unataka mtoto asiongee na wewe, unataka aongee na nani? Au unataka kuache?
Sometimes wazazi mwingine anakuwa akiwa na hasira anaweza kukwambia niache nina kazi, usinisumbue. Si kauli nzuri kwa mtoto, kwa sababu mtoto anahitaji malezi yako, anahitaji awe karibu na wewe, anahitaji akwambie vitu vingi. Ni muda ambao unatakiwa ukae naye umsikilize nini anachokisema. Ila wazazi wengi leo hii wanapokuwa na kazi au labda wanapokuwa na hasira wanatoa kauli kama hizi kwamba niache, usiniongeleshe. Mtoto anahitaji malezi bora, vile vile anahitaji kauli thabiti kutoka kwako kwamba unamjibu vizuri. Unapomjibu kwa ukali anaona kwamba mama anaona kama vile hanipendi, mama anaona kama vile mimi si mtoto. Kwa unamjengea picha ambayo sio nzuri mtoto wako, vile vile anaweza akajiona sio thamani kwako. Kwa ni vyema ukaepuka kauli kama hizi. Na kauli ya sita na ya mwisho, unaninyima raha we mtoto. Wazazi wengi mara nyingi wanazungumza kauli kama hizi kwamba unaninyima raha we mtoto. Yaani yeye anaona kwamba mtoto wake sio chanzo cha furaha kwake. Lakini mimi naamini wazazi wengi wanaamini kwamba mtoto ndio chanzo cha furaha. Sasa ukiwa unazungumza kauli hii kwa mwanao kwamba we mtoto unaninyima raha, manake mwanao akupi furaha. Na vile vile mtoto ukishamwambia kauli kama hii, mwisho siku anaona kabisa hata mama hawezi akawa ni chanzo cha furaha kwangu. Kwa hiyo tayari panakuwa na ile hali ya kutokuwa katika hali ya furaha kwa upande zote mbili. Kwa ni vyema ukaepuka hii hali ya kusema kwamba unaninyima raha mtoto wako. Hebu mpende mtoto wako, hata kama amekuuzi ni mtoto, kwa inabidi umpende na umuelekeze wapi amekosea ili muweze kwenda sawa. Kwa hizi ni kauli sita ambazo wazazi wengi sana huwa wanazungumza majumbani, lakini zina madhara makubwa sana unapozungumza na zinaweza zikamjenga mtoto vibaya kwenye upande wa kisaikolojia. Kwa ni vyema ukazizingatia na ukaepuka kuzungumza kwa mtoto. Basi nikuombe ushare video hii, ulike, ucomment, na vile vile utoe ushauri kama kuna kauli nyingine ambazo wazazi wengi wanapenda kuzitamka ili tujifunze kwa pamoja. Na niseme asante sana.